Futa meza ili kufukuza nzi. Sio nzi ndio, kuna msimu ambao nzi wanakuwa ni wengi, wanakuja mpaka ndani. Ni kweli wakati fulani hizi dawa za kupeza za kukera kuleta harufu mbaya zinaweza kuumiza hata nini. Kuna wakati unapaswa kutumia hekima tu, tumia kanuni za kawaida. Chukua maji, tia chumvi nyingi, futa meza, maana nzi hawezi ana chumvi ni chumvi na mkera hizi. Chumvi inapokuwa kali, nzi hawezi kuchua kwa mahali penye chumvi. Safisha meza yako, weka chakula pale, weka maji ya moto. Kama ni kipindi cha baridi, weka maji saa. Mnawishi mume wako kwa unyenyekevu. That is your king. You call your husband my king. Sasa kama ni mume wako ni king wa moyo wako, king anakula kwenye meza chafu, king anakula kwenye sahani chafu, king anakula ugali umepoa, king anakula mboga imepoa. King gani? Hivi kweli mheshimiwa rais akija kwako utamwambia chakula cha namna hii? Mpigie vizuri. Wakati fulani mume wako analalamika hadi nyumbani anakula peke yake, anaanza kula kula, alafu anakuja anabuzuda hapa, anaweka unatega meza, anakula tonge mbili, anaondoka. Kumbe ameenda kula kule ambako akila moyo wake unaburudika. Hiyo kanuni inaopa. Lakini kitu kingine, unaweka maji ya kunywa pale, mkaribishe vizuri. Baba karibu maji ya anapokuja, that is your king of you, the king of your heart. So anapoingia nyumbani, anapokaribia nyumbani, mkaribishe kwa unyenyekevu. Baba karibu, usiwaachie watoto wakampokea. Yule ni mfalme wako, ni mwenzio. Unajua mheshimiwa rais anapokuja kutembelea mahali popote, anapotembelea mahali popote, viongozi wakubwa ndio wanampokea, sio wewe mkulima tu ametoka huko vijijini hakuna mkuu wa mkoa anapokelewa na mkuu wa wilaya, rais anapokelewa na mkuu wa